Akizungumza leo katika parokia ya Kamuongo, kaunti ya Kitui, wakati wa misa, Kalonzo Musyoka alisema kuwa mashambulizi ya Rais William Ruto kwa kanisa hayakuwa ya haki na pia yanagawanya taifa.
And of course kupeana 20 million, it's okay. We congratulate Bishop Mwai, amesema atakuletea another 100 million. That's okay. Lakini lazima Wakenya waulize hizi fedha ni zile Dr. Makali alikuwa akisema.
Ruto aliwekwa kwa hiyo kiti na kanisa, ama si ukweli? Si aliwekwa na kanisa? Lakini saa hii anasema mabishop wa Catholic wanamuattack. The voice of church is the voice of God.
Kiongozi wa chama cha Wiper aliangazia mkataba wa ardhi unaohusisha ardhi ya jeshi la KDF ambayo kwa mujibu wa Kalonzo inaendeshwa kinyume cha sheria, akisisitiza uchunguzi wa kina.
Be bribable, if that's correct English, going forward. They will not be bribable. They have seen it all. They are suffering, they are crying out.
Wabunge wengine walioshiriki misa walitoa maoni yao kuhusu sera za rais.
So sisi kama Wakenya tukiona wanafunzi hawalipiwi karo mashule, we have no choice but to blame the highest authority, and that is President Ruto.
Aidha, Kalonzo aligusia suala la vita vinavyoendelea nchini Sudan, akiitaka jamii ya kimataifa kumwajibisha Rais Ruto katika kuhusika kwake. Eunice Omolo, Runinga ya K24.